Kutoka Makambako, napatikana katika mtaa wa Kivavi karibu na hoteli ya Yohani. Kwa majina ninaitwa Frank Watson Fute. Huyu wa pembeni yangu ni baba yangu Masawe. Huyu wa pembeni yangu kabisa ni Blaza Ngumbi, na huyu hapa ni Blaza Lusungu, ambao tunafanya kazi katika ubunifu ambao tumeanzisha kuunda majiko ambayo yanatumia oili chafu kama nishati mbadala badala ya kutumia gesi. Na hii project yetu tulianza kufanya baada ya kuona changamoto ambayo inatukumba sana Watanzania wengi. Tunapenda kutumia gesi lakini tunashindwa kupata namna gani tutatumia gesi kwa gharama nafuu. Kwa kufanya utafiti na mwisho wa siku tumefanikiwa kutengeneza jiko mnaona mbele yenu hili hapa. Natumia oili chafu lakini inawaka kama gesi, unaona napata blue flame, haina moshi na maana inakuwa na nishati safi kabisa. Na jiko letu lina sehemu kuu mbili. Kwanza kuna sehemu ambayo tunapata reaction ambayo unatokea, hii ndio sehemu ambayo inatokea reaction ambayo sehemu gesi inazalishwa na moto unatokea ndo hapa.
Tuonyeshe hiyo sehemu.
Na mechanism ya pili inatokea sehemu ya upepo ambayo ndo hii hapa. Huku upepo unazalishwa kupitia feni. Hii feni ni ya volt 12 na ampia ngapi? Na ampia 5. Natumia hii feni kuzungusha umeme unahitajika kuzungusha hii feni ndio huo hapo exactly ni ampia 5 na volt 12. Kwa hiyo mechanism kubwa inatokea hizo sehemu mbili, sehemu ya upepo na sehemu ambayo inatokea reaction ambayo tunaweka oil inakuja humu, lakini oil inatoka kwenye tanki ile pale, ili hapa ndio kwa ajili ya kuhifadhia oil muda wa kawaida. Then baada hapo ukitaka muda wa kuliwasha unafungua koki hapa, ipo nyuma koki. Koki hapa unaifungua, unaruhusu oil itoke humu ili ije kwenye huu nani kupitia bomba hili hapa. Ikifika hapa ndo oil inaingia humo, mwisho wa siku unaanzisha moto. Baada hapo hewa inatoka humo ya oxygen inakuja kusafisha hapa na inafanyika reaction kupitia ule mvuke wa oil na hewa inayotoka hapa tunapata propane ama butane ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ile gesi ya LPG ambayo ni liquid petroleum gas. Lakini hiyo liquid petroleum gas tunaizalisha hapa hapa ukiwa nyumbani kupitia petroli yako ama oil, kwa sababu oil ni moja ya jamii ya petroleum. Kupitia reaction ambayo tunaipata ule mvuke wake ambao unakuwa ni petroleum gas ama vapor, ikireact na oxygen tunapata nini? Ile butane ama methane ama propane ambayo inatumika katika nyumbani kupikia na haitoi moshi na wala haina madhara yote katika mwili wa binadamu. Kwa sababu jiko la kiwandani hili hapa unaweza kutumia mpaka lita 3 kwa wiki ama wiki mbili, lita 3 katumia. Lakini matumizi ya nyumbani ni lita 1 kwa mwezi, kwa sababu hili hapa inaenda kiwandani kwa ajili ya kuchemsha maziwa. Ndio maana kidogo matumizi yake ni makubwa. Hapo hizo lita 3 ama lita 2 kwa wiki moja ama mbili. Lakini kwa matumizi ya nyumbani tulipofanya utafiti wetu tumepata lita 1 tunatumia mwezi mzima kwa matumizi ya nyumbani.
Na aina na size kiasi gani za majiko?
Tawaonyesheni nalo lipo.
Size za majiko ni za kuanzia dogo sana nyumbani mpaka la mahotelini kwenye taasisi yoyote. Yaani jiko dogo sana la nyumbani kuanzia watu wa kupikia watu watano, watu wawili, mtu mmoja unapata. Lakini size ya mwisho kubwa hatuna limit kwa sababu mpaka taasisi tunatengeneza. Mfano hapa jiko ndio taasisi ni kwenye kiwanda kwa ajili ya kuchemsha maziwa. Jiko mkubwa kama huu hapa, endapo tukipata vifaa exactly inaweza kuchukua hata siku moja, lakini kwa sababu ile hatuna vifaa vile ambavyo vinafaa ama vinatakiwa vitumike kwa wakati mwafaka, nachukua hata siku 3 siku 4 kwa sababu hatuna vifaa vyenyewe. Lakini kwa vifaa ambavyo exactly ni siku moja tunamaliza kazi. Ubunifu huu tulianza kuja changamoto ambayo tunaipata katika mazingira yetu. Gesi ipo, lakini pia gesi ni gharama. Watu wanapenda kutumia gesi. Tulivyoona gesi ni gharama na watu wengi wanapenda kutumia gesi. Tukawa tunafanya utafiti wa kutafuta gesi mbadala, kwa sababu ile gesi ya nyumbani LPG inaitwa ni liquid petroleum gas. Sasa sisi tulikuwa tunafanya research kupitia petroleum ambayo ni oil, kwa sababu oil ni petroleum, tukapata ule mvuke wake ambao unakuwa nini, ni vapor, hapa ni gesi. Kwa tukaja tukafanya reaction na oxygen ndio tupata nini, propane, ndio tukagundua hiyo gesi ambayo inakaa kwenye mitungi ya LPG, lakini sasa sisi tunaigundua inazalishwa nyumbani na inawaka hapo hapo, unaizalisha na kuwasha hapo hapo. Na hili jiko lina usalama 100% kwa sababu gani? Hili jiko haliwezi kalipuka hata kidogo, kwa sababu unapoenda kuliwasha ndio gesi inazaliwa. Ukilizima gesi haizaliwi. Na inaweza ikatokea mlipuko wote, kwa sababu na shughuli yote inatokea kwenye hii bana niliyoelekeza. Nje hapo moto nje hauwezi ukatokea. Kwa sababu gani? Hakuna hiyo vapor ya oil. Ndio maana huwezi kupata moto huku nje. Tofauti na gesi zile ambazo zimetoka kiwandani, zile pale rahisi kulipuka kwa sababu tayari zishaandaliwa, lakini hapa unaiandaa unapoliwasha jiko.
Na hali ya soko ikoje tangu mlipobuni sasa?
Wateja ni wengi, yani tu changamoto zenyewe pia hatuna vifaa vya kutendea kazi, maana tunashindwa kwenda kwa spidi na kwa wakati, kuhudumia wateja kwa wakati, kwa sababu Yaani vifaa vyetu kama mnavyoona ofisi yetu, mnavyoona ofisi ni sio ofisi nzuri. Kwa hiyo yaani shida yetu ni changamoto ni vifaa. Wateja tunao wengi, lakini changamoto ni vifaa. Kwa hiyo tunashindwa kumudu oda kwa sababu hatuna vifaa vya yaani vifaa vya kisasa vya kutendea kazi, kwa sababu vifaa vyetu vingi ni local, tunatumia zile local method kutengeneza majiko. Lakini kwa mfano unapata vile vifaa vya kisasa, kwa mfano lacing machine kidogo kidogo ingerahisisha kazi, sababu kazi kidogo ingekuwa rahisi.
Vifaa vipi ambavyo unasema changamoto hapa nchini Tanzania au ni kwenu tu?
Ni kwa ujumla, kwa sababu kama kwa mfano lacing machine hapa Tanzania inapatikana, lakini kwa gharama ya milioni 14. Ni gharama kubwa sana kupata mashine ya lacing machine, kwa sababu mashine unaweza kuchongea yani kitu chochote kile na kufanya shughuli yoyote lacing machine hiyo. Hiyo ni changamoto tuseme, yani kwa ujumla kwetu hata pia katika nchi yetu, kwa sababu inapatikana pia ni kwa gharama na kubwa, kwa sababu hiyo ya milioni 15 lacing machine ndogo, sio kubwa, ni ndogo. Kubwa mpaka milioni 50 unapata. Kwa sababu kama sisi hapa wabunifu wadogo wadogo tunashindwa kuwa na hizo hela za kununua lacing machine ili tuendeshe shughuli yetu kwa urahisi na kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo mnatumia nini?
Natumia local method kama hapo tunabaki tunatumia grinder na drill, maana grinder na mashine ya kuchomelea kawaida. Maana grinder tutaka sehemu tukunje, tutakata, tutakunja. Tutaka tuchonge, tutachongea grinder, lakini tungekuwa na lacing machine, tungetumia lacing machine kuchongea hizo sehemu, baadhi ya vifaa tungechongea lacing machine, hata muonekano wake kidogo ulikuwa ni mzuri. Lakini kwa sababu tunatumia grinder na hizo drill kidogo napata shida katika kudesign shape, hata muonekano wa jiko pia.
Hamjafikiwa na uwezeshaji wa serikali kupitia mikopo ya 10% ya halmashauri?
Mpaka hizi bado hajafikia huo uwezeshaji, hajafikiwa nao bado, lakini tupo kwenye mchakato wa kusajili kikundi halmashauri ili tuweze kupata huo mkopo wa 10%.
Kwa unavyodhani kama mkipata mkopo, ni kwa kiasi gani Watanzania wengi watakuwa wameepuka uharibifu wa mazingira kwa kutumia majiko haya?
Ndio. Anti tunaamini kama serikali itatuwezesha, kwa sababu mpango wetu kama si kikundi, ifikapo 2030 tuwe tumefikia Tanzania nzima kwa ujumla kupitia majiko yetu, tuwe tumesambaza Tanzania nzima kwa ujumla. Baki kubwa tu wakishatuwezesha tutaweza kumudu oda na kuwahudumia watu kwa haraka. Tutakuwa tumekuwa sana tatizo kubwa la uharibifu wa misitu na hata pia uchafuzi wa mazingira, na pia hata pia kupoteza vile viumbe ambavyo vinapotea kutokana na ukataji wa misitu ama uchomaji wa mikaa. Tutakuwa pia tumekuwa hiyo adha. Tutakuwa tuleta faida nyingi sana katika jamii yetu, manake tutakuwa hiyo adha ya kwanza uchafuzi wa mazingira, ya pili kupoteza vile viumbe ambavyo vinakuwepo katika ardhi, tunasemaka kwa Kiingereza ni microorganism. Tutaweza kuwalinda kutokana na hizi shughuli ambazo zinatumika kukatakata miti ovyo. Tutakuwa tumepunguza hiyo adha.
Mnahitaji nini? Mkopo au ruzuku?
Na
Mngependa mpate nini? Mkopo au ruzuku?
vyote hata pia serikali tungeingia nao bia ingekuwa nzuri sana, kwa sababu tukiingia bia ya serikali pengine hata majiko yangeuzwa kwa gharama nafuu, kwa sababu material tungepata bila VAT, maana yake tungenunua material yani moja kwa moja tunauziwa kama wajasiriamali wadogo, maana yake tusingelipia material, isingelipiwa ushuru, lakini bidhaa ingekuja kulipiwa ushuru kidogo, hata majiko yangeshuka bei, maana yake wananchi wengi wangeweza kuyanunua kwa bei nafuu.
Ulizungumzia upatikanaji, changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kisasa kama nimekuelewa.
Ndio.
Vipi kuhusu material kwa maana ya vyuma?
Vyuma vinapatikana, lakini tunanunua kwa gharama kubwa, kwa sababu tayari ishaingia kwenye system ya TRA, maana chuma kishalipiwa ushuru. Ukija kununua hicho chuma kuja kununua jiko lazima nao ulipie ushuru. Maana tulikuwa tunaomba serikali tuingie bia ya serikali ili tununue material bila VAT. Maana yani tutolewe ushuru kwenye material, lakini bidhaa kutoka kiwandani ndio ichajiwe ushuru.
Unamwambia nini Mheshimiwa Anthony Mtaka ambaye amekuwa na sapoti vitu mbalimbali haswa kwa ninyi wabunifu ndani ya mkoa wa Njombe?
Amini kwa namuomba Mheshimiwa Anthony Mtaka aweze kutusaidia tu. Cha kwanza tupate vifaa, cha pili atuwezeshe tuweze kupata material ya kutendea kazi. Maana vifaa bila material pia inakuwa ni changamoto. Lakini kikubwa tukipata vifaa afu baada hapo tupate material, kikubwa ingefaa.
Sawa, shukrani sana.
Unajua tunaposoma tukaenda shule tuishi katika ndoto zetu. Yaani watu wengi tunaenda shule kusoma imani tu tumetimiza wajibu wa wazazi, lakini kama tutaishi katika ndoto zetu mwisho tutakuja kufanikiwa. Kwa sababu nitoka nilivyokuwa mdogo nilikuwa nasema lazima nije kuwa engineer ambaye nitafanya vitu vikubwa. Mpaka sasa hizi nahisi ndoto zangu zimefikia, kwa sababu na kweli advance nisoma PCM, maana yake naenda kusomea engineer nikienda chuo, na pia tayari nishaanza kufanya project ambazo zina manufaa katika jamii.
Shukrani sana.
Je, umepitia VETA au umepata wapi elimu yako?
Hii elimu mimi nimeshia form 6, lakini nimesoma shule ya ufundi Iringa Technical. Ipo pale Mbeya, nimesoma shule ya ufundi.
Shukrani sana.
Mimi kwa majina naitwa Justin Alex Kyando, lakini almaarufu naitwa Masawe. Nimekuwa fundi hapa kwa muda mrefu, hata kabla yao vijana wangu. Nilikuwa nikitengeneza matrekta, nikitengeneza na magari. Lakini kwa baadaye nikakusanya vijana, Ambao wao walikuwa na mwelekeo wa ubunifu, akiwepo kijana wangu Franco na Ngumbi na wengine wapo, na akina dada ambao sasa hivi nimeshawaruhusu wamerudi majumbani baada ya kuwakusanya hao, kwa sababu walikuwa nao pia wana idea ya ufundi. Tukaweka idea yetu kwa pamoja, na baada ya hapo tukabuni jiko. Lakini awali nilikuwa nikibuni matrekta ya kulimia na zana za kilimo kwa ujumla, kama vile mashine za kuchakata vyakula vya mifugo, trekta za kulimia na mashine mbalimbali. Kwa mfano, tuna mashine ya kaoshi hapa ambayo mimi nimeibuni mwenyewe, inaosha magari. Lakini baadaye nikakusanya vijana, kaita vijana ambao wao wana uelewa wa ubunifu na pia wamesoma kidogo. Mimi sikusoma lakini ni mbunifu.
Ulianza lini kama unaweza kusema?
Hapa nina miaka zaidi ya 10 nipo hapa, lakini nilikuwa na shughuli mbalimbali, mara kaosh, na nikawa naendelea na shughuli zangu za ubunifu. Baadaye kufikia kipindi cha mwaka jana ndio nimeweza kuwa na hawa vijana, nao wakaleta ubunifu wao, tukachanganya kwa pamoja, tukaweza kubuni hili jiko.
Hili jiko linauzwaje?
Hili jiko kutokana na material tulizotumia ni material ambazo ni low, yani haziko vizuri sana, kwa sababu tunaokota kwenye maskrepa. Tunaliuza shilingi 800,000. Na zaidi ya hapo ni maelewano. Kwa mfano hili hapa mteja wetu amefika shilingi 650,000. Kwa kweli ndoto zangu bado hazijafika, nategemea nifike mbali zaidi. Lakini tu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi sijafika mbali zaidi ni kwa sababu tu ya ukata wa kimaisha, kwa sababu ili niweze kutengeneza kitu inabidi nikalime au nifanye shughuli zingine kwa ajili ya kupata material na vitu mbalimbali katika ubunifu. Sasa inaniwia ni ngumu kidogo, lakini laiti ningekuwa serikali labda imetushika mkono au tumepata mikopo ya kutosha au vifaa, kwa mfano kama vile lathe mashine na mashine mbalimbali za kufanyia kazi, na imani tungekuwa mbali zaidi.
Bado hajaribu kuifikia serikali.
Kwa sasa hivi ndio kupitia na vijana wangu hao tumeshauriana, sasa tumeanza kufika hapo halmashauri, lakini pia tuko kwenye mchakato wa kupata mkopo. Inategemea na jinsi tutakavyowezeshwa, lakini lengo letu ilikuwa ili eneo ni la halmashauri, lakini pia tulikuwa tunategemea kwamba kama halmashauri itatuwezesha tutapata mikopo, basi tuwe na jengo, tuweze kuwa na yadi, ndani ya hiyo yadi sasa ndio tuweze kufanya ubunifu wetu. Ubunifu mkubwa ambao tungetamani kufanya haswa, tungeenda zaidi kwenye masuala ya kilimo, kwa mfano kutengeneza matrekta na mashine za kuchakata majani kwa ajili ya mifugo, lakini mashine pia za kupandia mazao. Kwa kweli namshukuru sana kwanza Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa kuleta chuma hii hapa karibu, kiwanda cha chuma, kwa sababu nina imani kabisa tutapata chuma kwa bei ndogo, kwa sababu kiwanda kiko Makambako na sisi tuko Makambako. Kwa hiyo nina imani tutapata chuma kwa bei ndogo hapo, na sisi tutapiga sana hatua. Ombi langu kwa serikali kweli, naomba iniwezeshe haswa kupata mitambo ya kuweza kukunjia vyuma, kutobolea na kadhalika
Nataka ujikite zaidi kwenye soko.
kwenye soko. Nina uhakika kwamba baada ya kuwa tumekaa sawa, tumeshapata vifaa hivyo, soko letu, yani tuna watu wengi, tuna wateja wengi. Mpaka hapa tulipo sasa hivi bado hatukizi mahitaji ya wateja, na hao ni wa Makambako tu, lakini lengo letu ni kuhakikisha ikiwezekana Tanzania hii basi majiko yasambae na baadhi ya bidhaa zingine, sio majiko tu.
Ni sera ya
Mimi namsupport sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amemtua mama ndoo kichwani, lakini mimi nataka kumtua, au sisi tunataka kumtua mama kuni kichwani. Hiyo tunamsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, lakini pia tunamsapoti hata katika kutunza mazingira, kwa sababu hii oili huwa kwenye magari wakishamwaga wanachafua mazingira. Sasa ile oili chafu sasa itakuwa haimwagwi, bali itakuwa inakusanywa na kutumika tena kama nishati safi kwenye majiko. Hilo pia tunasaidia katika kuweka mazingira sawa. Lakini pia hata ukataji wa kuni sasa naona unakwenda kuisha kabisa.
Ulitusimulia kuhusu jiko la kwanza ambalo ni kubwa, ni kwa ajili ya matumizi ya kiwandani ulisema. Vipi kuhusu jiko hili jingine lenyewe matumizi yake yanakuwaje?
Jiko hili dogo ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Kivipi?
Matumizi ya nyumbani kama yaani kupikia tu vyakula nyumbani, lakini pia linaweza likatumika mpaka kwenye migahawa.
Sababu hili ni dogo, lakini tunapozungumzia ile kubwa maana yake linapika vyakula vya watu wengi, maana ni kwenye mataasisi.
Na lenyewe linatumia oili kiasi gani?
Hili linatumia oili kidogo tu. Lita moja unaweza ukatumia, inategemea na matumizi yako, lakini mpaka mwezi mmoja inaweza kafika. Lakini kama una matumizi makubwa sana, maana yake unaweza kutumia lita 2, 3, hapo haiwezi kuzidi.
Na hili ni la gharama ya shilingi ngapi?
Jiko hili sisi kwa matumizi ya nyumbani tunauza jiko shilingi 200,000. Kwa matumizi ya kwenye biashara, kutokana na ukubwa wa jiko lenyewe, inaongezeka bei, inaweza ikawa 300,000 au inaweza ikawa mpaka 400,000 au 6 kama nilivyozungumza awali, lakini ni kutokana na matumizi ambayo unahitaji wewe.
Na vipi kuhusu garantii? Mtu akilinunua jiko lenu atakaa nalo kwa muda gani?
Mtu akinunua jiko letu basi anaweza kaa nalo hata ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, likipata shida yoyote sisi tunaenda kulirekebisha.
Sasa tupe mawasiliano. Ninyi mnapatikana kwa jina gani? Mnapatikana wapi?
Sisi hapa tunapatikana A1, sisi ni wakazi wa Kivavi, tupo katika kata ya Kivavi Makambako. Tunapatikana karibia na jengo la A1 ama hoteli ya A1 Kaosh, maarufu ni kwa Masawe. Yaani Makambako wote kuuliza sehemu gani kwa Masawe wanakuleta. Yaani hata mtu mdogo kuuliza njiani sehemu gani kwa Masawe anakuleta. Yaani maarufu kabisa ni kwa Masawe Kaosh.
Kuna watu wako nje ya Tanzania lakini wengine wako nje ya Makambako.
Ndio. Ndio.
Wakihitaji huduma yenu waweza kuhakikishia vipi kama wanaweza kuipata?
Ndio. Sisi tunafanya delivery kabisa mwanangu, kwa sababu tutatumia hizi cargo kukuletea mzigo wako, na mzigo wako ukishaupokea ndio utaulipia.
Aha.
Ndio.
Sawa, labda kama mmeshafanikiwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii wanaweza kuwatafuta kwa kutumia majina gani?
Kwa namba afisa masoko, mimi ni afisa masoko, namba yangu utaipata kwa 06 27 77 94 80. Lakini kwa meneja wangu kama mkurugenzi wangu wa kampuni ni Masawe, namba yake ya simu anaweza atahitaji mwenyewe ili kila mmoja aweze kuiandika.
Karibu.
Unaweza ukatupata pia kwa 0756 94 18 95. Hiyo ndio namba ya ofisini.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Makambako, jirani na gesi au loji ya A1.
Shukrani sana.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Lusungu Lupyana Ndendia. Ni mkazi wa Mnange. Nilipita hapa siku moja nikaona hapo wanatengeneza majiko, nikawauliza, wakasema bwana, hili jiko tunalitengeneza linatumia oili chafu. Nikamwambia basi na mimi nitengenezee, shingapi? Wakasema bwana, sasa tuna bei ya promotion, ilikuwaga laki ilishaisha. Lakini kwa sasa tunauza 200,000. Nikamwambia basi mnitengenezee. Wakanitengenezea jiko, nikaenda nao nyumbani, nikalitumia, likafanya vizuri, nikaenjoy. Kwanza nikapenda. Nikapenda mara kupenda, nikaja nikamuomba kwa bwana, naomba na mimi unifundishe. Akanambia hamna shida, njoo nikufundishe. Nikaja akaanza kunifundisha mpaka sasa na mimi naendelea hapa, ni mwanafunzi naendelea kujifunza.
Tuambie ufanisi wake ukoje?
Linafanya vizuri. Yani na gesi hamna tofauti kama ulivyoliona wewe. Changamoto yako unavyoliwasha pale itatoa moshi kidogo, lakini likishawaka hata ukitenga sufuria mpya utaitoa mpya hivyo hivyo, hamna masizi, hamna, yani liko safi kiujumla.
Upatikanaji wa hiyo oil.
Upatikanaji ni mwingi sana. Tunaenda tu hata gereji huku naomba tu wanakupa tu oil. Chota tu kwenye pipa huko. Ila unavyoitumia hiyo inatakiwa angalia isiwe na maji. Iwe oili iliyotoka kwenye chombo, haina mchanganyiko na maji aina yoyote. Maji haitakiwi. Kukiwa na maji jiko haliwezi kuwaka.
Kwa hiyo ni kama vile hautumii gharama yote.
Kwenye upande wa oili chafu, labda majiko labda yakija kuwa mengi mengi, labda oili watu labda ndio wataanza, lakini kwa sasa tunaomba tu, yani kwa saizi yani niize sana.
Na baada ya kuja hapa sasa kujiunga, unaonaje kasi ya watu kuja kununua?
Kasi ya watu kuja kununua ni kubwa. Swala linakuja liko pale pale tu kwa bado naona mwalimu bado hajawa na vitendea kazi vyote. Vitendea kazi yani kiujumla tuseme ni vya kuungaunga, Kiswahili chepesi ni vya kuungaunga, lakini wanakuwa na matirio yamenyoka au na mtaji anao kikubwa, yani tunyoshe labda kama haja, yani mtaji bado hajajitanua, hana mtaji. Ina maisha angekuwa na mtaji hicho kitu kingekuwa kiko poa.